Naam, msikilizaji, moja kwa moja sasa tuanze kuzitazama habari za hapa nyumbani. Tuanze na wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba bwana, leo ilikuwa na press na meneja wa habari na mawasiliano, huyu si mwingine ni Ahmed Ali, amezungumza kuelekea mchezo wa kimataifa. Kumbuka ya kwamba wako na Power Dynamos ambao bwana ni tarehe 16 mwezi wa 9, sio?
Yeah.
Ni parefu sana. Kwa hiyo kuna mambo fulani amezungumza, tutapata kumsikia moja kwa moja kile ambacho amekizungumza Ahmed Ali wakati watakapokuwa wanajiandaa kucheza dhidi ya Power Dynamos. Nini ambacho amekizungumza Ahmed Ali? Huyu hapa tumsikie, alafu tutarejea kuzungumza moja kwa moja.
Benchi la ufundi. Benchi la ufundi lenyewe limetoa mapendekezo kwamba kwa hichi kipindi cha siku 12, 13, nikipata mechi mbili itakuwa superb. Kwa sasa kurugenzi ya ufundi inafanya kazi kubwa na benchi la ufundi kuangalia, je, ni timu gani ambayo inaweza ikatupa testi halisi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mechi na Yanga ya kirafiki haiwezi kutupa kipimo halisi tunachokihitaji kwa sababu level zetu na wao ni tofauti sana. Hapo namzungumzia mtu ambaye anafikiria nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya timu ambayo inawaza ikacheze group stage. Yani sijui mnanielewa. Sasa mtu ambaye anaifikiria group stage, yani group stage, yani anawaza group stage, alafu mimi ambaye nafikiria kwenda nusu fainali ya ligi mabingwa barani Afrika, tukicheza hiyo mechi inakuwa ni kama Tom and Jerry, Tom likubwa alafu kajeri kadogo, yani tunakuwa tunajidanganya wenyewe.
Mmesikia bwana?
Yeah.
Hatuwezi kucheza mchezo wa kirafiki na Yanga kwa sababu haiwezi kutupatia kipimo halisi tunachokihitaji, kwa sababu level zetu na wao ni tofauti sana. Sisi tunawaza kucheza nusu fainali, wao wanawaza hatua ya makundi. Afisa habari wa Simba Ahmed Ali amezungumza hivyo kujiandaa kucheza michezo miwili ya kirafiki kabla ya kuvaana na Power Dynamos ya Zambia. Tuanze hapo.
Kwanza Ahmed bwana ni
Umesikia bwana? Yanga sio level yetu bwana.
Ni uongo kwa sababu kama sio level means Yanga alikurupuka kwenda kucheza fainali ya CAF Confederation Cup ambayo katika ubora wa Simba Sports Club ambao amedumu ndani ya misimu mitano hajawahi kuicheza hiyo fainali ya shirikisho barani Afrika. Hii yote ni maneno tu ya kuchagiza katika ule utani. Unajua hivi vilabu vinaishi katika misingi ya utani na vinaishi katika misingi ya kuchocheana kwamba utamsikia huyu amezungumza hivi na yule amezungumza vile. Mwisho wa siku tunabaki katika kuliheshimu soka. Siwezi kuzungumzia maneno ya Ahmed Ally kwamba ni maneno ambayo alikuwa serious sana. Hata mwenyewe ukimuuliza off mic kwamba ulikuwa umezungumza hivi atakwambia hii ni issue tu ya kina hili, lakini ukija katika eneo la mpira wenyewe sasa, yes, hawezi kuomba game na Young Africans kwa sababu wale ni wapinzani ambao kwanza ni watani wa jadi, ni wapinzani wa karibu ambao upinzani wao ni game yao huwa ni kubwa sana, ambayo leo ukiandaa mechi ya kirafiki kati ya Yanga na Simba ni lazima tena utaweka vitu vingine vya ziada kwa ajili ya kuitimiza hiyo game. Kwa hiyo ni game ambayo haiwezi kutokea, lakini kwenda kuipata ni inategemea. Sasa hivi unataka game kubwa ambayo unataka uipate, friendly match ambayo itakuwa ni kubwa. Una timu gani ambayo unaweza ukaipata kwa sasa hivi ambayo ipo active kwenda kucheza game ya kirafiki ambayo ni kubwa. Sasa hivi vilabu vinajipanga kwenda kucheza mashindano mbalimbali. Kwa mfano unavyozungumza Ahli wanapiga CAF Super Cup, sio? Wanapiga na USM Alger.
Sawa.
Game itachezwa kule na Saudi Arabia.
Sawa.
Umeona wametoka wameenda kama Australia kama sijakosea, wameenda kuweka kambi yao Australia. Wameenda kule watacheza game za kirafiki ambazo si ngumu sana kwenda kuzicheza. Unapokuwa katika mipango yako ya kwenda kucheza game ngumu, sidhani kama unahitaji kipimo cha kucheza game ngumu ya kukamiana sana, sina hakika hiyo. Unahitaji kucheza game ambayo itakupatia kitu ambacho unakitaka ukiona ndani ya klabu yako kwa ajili ya kujipanga taratibu. Ndio maana Friend match ambazo zimechezwa mara nyingi, unaona kama Yanga labda tulikuwa tunaona anacheza sijui na Magereza sijui na nani, hauwezi ukaanza tena kujitafuta kwenda kucheza game kubwa. Hapana, hakuna kitu kama hicho hapo. Hata yenyewe Simba game ambazo amecheza kule alivyokuwa Uturuki, sidhani kama ni mechi kubwa ambazo alikuwa mwenyewe kwamba ni kipimo ambacho alikuwa anakitaka. Hata wale ambapo kwa msimu ule ambapo alikuwa amecheza na CSKA Moscow, ndio timu ambayo tuliona kabisa kwamba ni timu kubwa ya jina, lakini tukitazama katika squad labda ya CSKA Moscow ambayo ilicheza na Simba inaweza ikawa ni tofauti na CSKA Moscow ambao sisi tunaijua, si ambao Moscow ambao wamecheza UEFA Champions League mara nyingi, sio? Kwa hiyo ni lazima uangalie, hauendi kucheza game kwa sababu ya kushindana kwamba naenda kukamiana kucheza tough game, no. Unaenda kucheza game ukiwa unajua kabisa kuna maeneo ambayo naenda kurekebisha, kuna madhaifu ambayo nataka nikayaangalia kwenye kikosi changu, lakini kuna magonjwa ambayo nimeweza kuyatibu ndani ya squad yangu. Ndio maana ya friend match, ili utakaporudi kwenye game sasa za mashindano usituoneshe tena udhaifu ambao ulikuwepo ndani ya kikosi chako. Leo Simba ambapo tunazungumza inaenda katika short break ambayo ina weakness katika eneo la midfield.
Sawa.
Kila mtu anajua hilo kwamba eneo la holding midfield kidogo wana shida. Wanaye Fabrice Ngoma ambaye amekuja kutibu katika eneo hilo, lakini kwa taarifa ambazo sio rasmi ambazo nazisikia ni kwamba bado hajafiti. Lakini kwangu mimi Yes, kwangu mimi naweza nikasema bado hajafiti kwa sababu hakupi kile ambacho Simba, yani kipo katika system ya Simba.
Fabrice Ngoma.
Nazungumzia kwenye system ya Simba ipi ambayo Jonas Mkude alikuwa anakupatia, Tadeo Lwanga aliyekuwa anacheza pale alikuwa anakupatia. Bado Fabrice Ngoma hajaweza kupatia. Sisemi kwamba anacho kwa sababu aliwahi kukitoa akiwa Raja Casablanca, tulimweza kumuona, lakini alivyoenda ndani ya system ya Simba bado hajakitoa. Kwa hiyo ni vipi unatafuta game ambazo za kwenda kutengeneza katika eneo hilo? Vipi unaenda kurekebisha na je utafanikiwa kuweza kurekebisha? Hilo ndo swali ambalo sisi tunajiuliza. Mwisho wa siku si tu Robertinho asije akarudi akacheza dhidi ya Power Dynamos and then tukaendelea kuona makosa yale yale ambayo yalikuwa yanaonekana baada ya yani game mbili ambazo zimepita. Na nasubiri hii short break. Sina hakika, si wakati mzuri sana ambao siku 16 si wakati mzuri ambao kusema kwamba klabu inaweza ikatoka hapa ikaenda somewhere ikaenda kuweka kambi alafu akarudi tena wakajiandaa kwenda kucheza na Power Dynamos. Ni muda ambao wa kubaki katika kambi ambao umeweza kuichagua and then uka apply friend games ambazo si za mbali. Sawa, nenda kaombe friend match na KMKM, nenda kaombe friend match na KMC, nenda kaombe, yani friend match zipo nyingi ambazo wewe unaweza kukutana nazo kwenye ligi. Yani mimi naweza nikasema kwamba KMC, Geita Gold wanaweza kukupa challenge nzuri sana ya kwenda kuwavaa hata na Power Dynamos. Hupaswi kwenda kucheza game kubwa sana kwa sababu hao hao ambao unaenda kucheza nao hapa Geita Gold wataweza kukupa challenge ya kuweza kuona makosa kuliko kuenda kuandaa au kuapply game ambayo itakuwa ni kubwa ya wewe kwenda kutumia nguvu alafu mwisho wa siku makosa usifanyaje, usiweze kuyaona.
Usiweze kuyaona.
So kwangu mimi naona Simba hata mwenyewe Robertinho atakuwa ana kitu hicho ambacho nafikiri si Ahmed Ally ameweza kukizungumza. In technical Robertinho atakuwa na hilo jambo kwamba nenda ka play game na JKU. JKU simeweza kuwaona dhidi ya Singida. Means wana kitu ambacho wanaweza kukuchallenge, sio? Kawachukue wale, cheza game nao ya kirafiki, wakupe product ambayo wewe utaenda kuitumia ndani ya mechi za mashindano. Nenda ka vae mafunzo, sio? Waje wakupe game ya kinaliki ushindani ambayo utaenda wewe uapply vitu ambavyo vitaenda kufanya kwamba utoe kitu kizuri dhidi ya Power Dynamos. Mwisho wa siku usije ukasema kwamba nahitaji game kubwa, halafu ucheze na Power Dynamos utuoneshe kitu ambacho ni tofauti na ambacho tulikuwa tunategemea kwamba utageni katika game hizi nyingine.